Yes, karibu tena Zedee Media. Huu ni mwendelezo wa story kuhusiana na Martha Mwaipaja na kile ambacho kinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Beatrice alizungumza vingi katika ushuhuda wake akisema kwamba Martha Mwaipaja ameshindwa kumsaidia mama yake mzazi, lakini yuko tayari kusaidia watu wengine. Lakini pia katika ushuhuda wake akasema kwamba yule binti ambaye anaitwa Joan sio binti wa Martha Mwaipaja, japokuwa amekuwa akisema kwamba ni mtoto wake wa kumzaa na vitu kama hizo, lakini sio binti yake. Katika maelezo ambayo aliyatoa Beatrice anasema kwamba yule binti sio binti kabisa wa damu wa Martha Mwaipaja, ijapokuwa binti yule amekuwa akijiita ni mtoto wa Martha Mwaipaja na vitu kama hizo. Stories zimekuwa ni nyingi sana. Haya ni mambo ambayo ni ya kifamilia. Watu wengi walikuwa wanategemea kwamba mambo haya wangeamaliza huko kifamilia, lakini mpaka amefikia hapa ni kwamba wameshindwa kumaliza wenyewe huko nyumbani kwao. Sasa kitu kingine ambacho kimetrend ni kuona picha mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii za binti ambaye anaitwa Joan akiwa na wazazi wawili wa kike na wa kiume, ambapo inasemekana hao ndio wazazi wake halisi kabisa, kwamba ndio wazazi wake ambao wanamzaa Joan, lakini wale wengine sio wazazi wake. Yani Martha Mwaipaja sio mzazi wake, lakini hawa ndio wazazi wake wa kumzaa. Lakini pia picha nyingine ikaonekana akiwepo Martha Mwaipaja pamoja na mama yake na Joan. Kwa hivyo ukweli ulioko wazi ni kwamba huyu binti ambaye ni Joan sio mtoto wa Martha Mwaipaja, huenda ni mtoto ambaye amelelewa tu na Martha Mwaipaja kama mlezi wake tu, lakini sio mtoto wake. Na hata katika maelezo ya Joan mwenyewe alisema kwamba katika ujumbe ambao alikuwa anampa Beatrice, katika ujumbe ambao aliutuma akimwandikia Beatrice alisema katika urithi ambao ulikuwa unaotegemea, yani urithi ambao ulikuwa unaotegemea Beatrice kutoka kwa Martha Mwaipaja, ameandikiwa kijana ambaye ni kijana wa Martha Mwaipaja. Ameandika hivi: kwa taarifa yako, ameshaandika urithi kwa kijana wake wa kiume, huna hata kijiko kwake, tafuta chako kama ni rahisi, fuata vyako tuone, tafuta vya kwako tuone. Kama jinsi ambavyo tumesikilizana vizuri hapa, amesema kwa taarifa yako, ameshaandika. Hajasema kwamba mama ameshaandika, amesema ameshaandika urithi kwa kijana wake wa kiume. Kwa hivyo kwa ukweli ambao alizungumza Beatrice mwenyewe, anasema kwamba Martha Mwaipaja ana mtoto mmoja tu na ni mtoto wa kiume, hana mtoto wa kike. Kwa hivyo Joan ni mtoto ambaye ana wazazi wake wengine, Martha ni kama mzazi wake mlezi, au sio? Ni story ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Nikaona nikuletee story hii ambayo imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii baada ya Beatrice kuweza kuzungumza ya kwake ya moyoni, akitoa ushuhuda katika kanisa moja ambalo liko Goba Center, kanisa ambalo linaitwa RGC, kama sikosei, RGC Ministry ambalo liko Goba Center. Bwana, kama bado hujajiunga na sisi kwa habari na story kali kutoka hapa, ni kwamba hujachelewa. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Utapata habari kwa wakati zaidi kama ukisubscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako, lakini pia bonyeza alama ya kengele ambayo utajitokeza ili ujihakikishie kabisa kwamba unapata habari na matukio mbalimbali kutoka hapa Zedee Media. Bado tunatafuta kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Martha Mwaipaja bado hajajibu, ijapokuwa amekuwa akicomment katika baadhi ya posti za watu wengine ambazo amekuwa akiziposti, lakini pia amekuwa akiposti kwa kuweka status nyimbo zake akiwa anaimba akisema kwamba anapiganiwa na Mungu, akisema kwamba Yesu ni mshindi na vitu kama hizo. Kwa hivyo bado hajatoa majibu sahihi kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea. Cha kufanya tu ni kuendelea ku stay tuned, kuwa pamoja na sisi ili uweze kupata habari kwa haraka zaidi.